Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatufundisha maneno mazito sana hapa katika sehemu ndogo ya aya katika Surat Ali Imran aya ya 153, idh tusiduna wala taluna, halafu inakuja warasulu yad'ukum fi ukhrakum faasabakum ghamman bigham. Kipande kidogo hichi cha aya katika hii aya 153 anasema Sheikh Sha'rawi, hal takhayalta yawman anna algham mathuba faathabakum ghamman bigham, lam yaqul faasabakum bal qala faathabakum. Yawman ma ستعلم أن حزنك قد حماك، ستعلم أن حزنك قد حماك من النار وصبرك أدخلك الجنة. الله أكبر. Sheikh Sha'rawi anasema hal takhayalta yawman anna al-gham mathuba faathabakum ghamman bigham, lam yaqul faasabakum bal qala faathabakum yawman ma ستعلم أن حزنك قد حماك من النار وصبرك أدخلك الجنة. Na maneno haya anasema hal takhayalta yawman, ulikaa hata ukafikiria siku moja, anna algham, ya kwamba maumivu, dhiki, shida, tabu ni mathuba, ni thawabu. Kama alivyosema katika aya ya 153, faathabakum ghamman bigham, akakupeni thawabu, akakujazieni jazaa, akakupeni jazaa, akakupeni thawabu, akakupeni hii hapa hajasema faasabakum kama alivyosema akakusibuni, akakujalieni yakusibuni, la, faathabakum, akakupeni yalikuwa ya kheri, ya kheri. Hiyo gham kwa dhahiri ya mambo ni shida, maumivu, tabu yale yaliokufikieni katika vita vya Badr, mkaona maadui wanakuja kwa kule kukhalifu amri ya Mtume saa sallam na kushuka wale wanaorusha mishale juu, wakaona hebu tukakusanya ngawira, Makureshi wanaondoka wanakimbia, walipoteremka kwenda kinyume na amri ya Mtume saa sallam kwamba msishuke pale, Makureshi wakawarejelea na kuanza kuwapiga, ikawa mambo mchafukoge, wakawa wanakimbizana. Sasa hiyo ghamu yenyewe hapo, ghamu juu ya ghamu, na ghamu ya mwanzo hasa anasema waliposikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshauliwa na mengine Makureshi wanawapiga, ikawa wanakimbizana, ghamu juu ya ghamu ya kusikia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huko wanakimbizana. Lakini Mwenyezi Mungu baadaye akawapa ithbati, wakawa thabiti katika vita mpaka Makureshi wakakimbia baadaye, mwisho wake ukawa kidogo afadhali. Na hii Mwenyezi Mungu ametumia akasema yamekusibuni, lam yaqul fa asabakum, hajasema yamekufikeni masaib, yamekusibuni, bal qala fa athabakum, amekupeni thawabu. Yauman ma, siku moja, siku za mbele, sataalamu, utajua, anna huznaka, kwamba huzuni yako, qad hamaka minan nar, imekuwa ndo sababu ya kukuhami na kukukinga na moto. Wa sabraka, na subira yako, adkhalaka aljanna, ikawa ndo sababu ya kukuingiza peponi. Kwa hivyo unapopata ghamu na hamu, shida na maumivu na mazonge na dhiki na taabu na shida zote, balaa inayokufika yote, ujue kama kwamba ni thawabu Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hivyo haya masaib wakati mwingine ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu, yaani kwamba usisikitike, kuwa mwenye nguvu na subra, stahimili yanokufika, alafu tizame thawabu zake, ikawa hiyo pengine ndio sababu ya kupeleka peponi insha Allah. Haya maneno kwa ufupi ndiyo yanayosemwa katika maneno ya hikma haya ya Sheikh Muhammed Metawalli Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa kutaka zaidi maana fa athabakum ghamman bigham, nenda katika Surat Ali Imran aya ya 153. Allahu a'lam.